So this vision comes in the wake of Ruto trying to please men. Yet he is dying. He is falling. God has judged Ruto. And so I saw him in this vision.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya William Samoei Ruto kuchukua uongozi pale mwaka wa 2022, wahubiri wa Mungu pamoja na manabii wa Mungu wamekuwa wakitabiri mambo ambayo yatatokea kabla ya mwaka wa 2027. Baada ya maandamano ya mwaka wa 2024, watazamaji wangu, ambapo watu wengi walipoteza maisha yao, wengine wakaumizwa chini ya utawala wa William Samoei Ruto, kuna manabii wa Mungu na wahubiri wa Mungu ambao walianza kutabiri mambo mabaya ambayo yatatokea kabla ya uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Na tayari watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, kuna mambo mabaya ambayo yameweza kutokea chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kuna majanga, kuna magonjwa, kuna mambo mabaya ambayo yamekuwa yakitabiriwa na wahubiri wa Mungu kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto na pia kuhusiana na William Samoei Ruto mwenyewe. Mungu amekuwa akizungumza na baadhi ya manabii wa Mungu, wanamuonyesha ni mambo gani ambayo yatamtokea William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Na je, William Samoei Ruto atafika mwaka wa 2027? Kwa sababu kuna baadhi ya wahubiri wa Mungu ambao wamekuwa wakisema ya kwamba William Samoei Ruto hatofika kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Kwani ni nini ambalo litamtokea? Kwani Mungu amewaonyesha nini? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa utabiri wa hawa wahubiri wa Mungu, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kwa mara nyingine manabii wa Mungu pamoja na wahubiri wa Mungu wamekuja na ujumbe kwa William Samoei Ruto. Endapo hatobadilisha vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya, ni lipi ambalo litamtokea? Mungu anazungumza na manabii wa Mungu na wahubiri wa Mungu akiwaambia nini? Watazamaji wangu, mnakumbuka huu mwaka wa 2025 ndio tuliweza kumpumzisha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yametabiriwa pale mwaka wa 2024 ya kwamba kuna majanga ama kuna mambo mabaya ambayo yatakuja kutokea. Na wengine walikuwa wanazungumza waziwazi kabisa. Kuna wahubiri wa Mungu ambao walikuwa wanasema kwamba kuna viongozi wakubwa ambao watakuja kuathirika kwa njia moja ama nyingine kabla ya mwaka wa 2027. Huu uongozi wa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, umekuwa ukitabiriwa mambo mabaya na wahubiri wa Mungu kuliko yale mazuri ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji wangu, kuna huyu mhubiri wa Mungu ambaye amekuja na ujumbe wa kutatanisha sana. Anasema ya kwamba Mungu alimuonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto huenda akaiaga dunia kabla ya mwaka wa 2027. William Samoei Ruto huenda akaugua. Wengine wanasema ya kwamba William Samoei Ruto huenda hatofikisha mwaka wa 2027. Yaani watazamaji wangu, wahubiri wa Mungu wamekuja kuonyeshwa ujumbe, wengi wanaweza kudharau, lakini kumbe Mungu anazungumza mambo ya ukweli na hawa manabii wa Mungu na wahubiri wa Mungu. Wakati hao wahubiri wa Mungu walikuwa wanatabiri kuhusiana na mambo ambayo yangetokea hapa nchini Kenya ama majanga, wengi waliweza kudharau kwa sababu pale mwaka wa 2023 tulianza kushuhudia mchafuko hapa nchini Kenya ambapo aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walianza kuingia kwenye maandamano, kukakuwa uchumi ni mbaya, kukakuwa ghasia na fujo. Baada ya hapo mwaka uliofuata wa 2024 tukashuhudia maandamano makubwa ya vijana wa Gen Z, na kipindi kile watu wengi waliaga dunia. Baada ya hapo watazamaji wangu, tukaona vile ambavyo aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na yeye akayapoteza maisha yake. Sasa watazamaji wangu, yale mambo ambayo yamekuwa yakitabiriwa na wahubiri wa Mungu na manabii wa Mungu yanaendelea kutendeka moja baada ya jingine. Yaani watazamaji wangu, hii serikali ya William Samoei Ruto inakumbwa na masaibu, inakumbwa na majanga, Wakenya wanazidi kuomboleza. Sasa hatujui nini ambalo litatokea kabla ya mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri wa Mungu akizungumza mwenyewe akisema ya kwamba alionyeshwa William Samoei Ruto akiwa mgonjwa, William Samoei Ruto akiwa hali mbaya, Na kwa hivyo huenda kuna jambo libaya ambalo litatokea kabla ya mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea huu ujumbe, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ruto ailing with the plague number 9 from the Lord. That this plague, eventually, this plague is a plague from God, and Ruto will be plagued. And I know Ruto hears prophecies that I share, and I think the prophets who have been around him, and I call them prophets in brackets, have been lying prophets whom think that they can overturn the judgment of God that God has sent me to speak. I am very sober, and to date, the Republic of Kenya has a majority of persons who now believe that I spoke the truth and I speak the truth from God, and everything I spoke about Ruto and the government and the church, they have come to pass. So sober prophets know that my words are not lying words. My prophecies are not to be taken lightly or for jokes. And so this vision comes in the wake of Ruto trying to please men. Yet he is dying. He is falling. God has judged Ruto. And so I saw him in this vision. He's determined, he's still like, want men, want Kenya to, he wants like to heal Kenya. He wants to like correct his mess. He wants to correct the mistakes he has made. And he has that determination of trying to fix things because he's the one who messed. He has contributed to messing Kenyans' lives and messing up Kenya's economy. So Ruto feels indebted to men, indebted to Kenyans. But at the back of his mind, he has not made efforts enough to be right with God. So in that prophetic vision, I will see, and I will actually read his, God will have me see his heart, I mean, see and understand many things about him. That, yes, he has a burden for Kenya. And again, he's so much selfish about himself. He's so much full of himself. So he feels like he wants to please people. Apostle Paul tells us that we should not be people pleasers. We don't be men's pleasers. And so Ruto here is actually making effort, is so determined to please men. So in that vision of the Lord, I saw him sick. I saw him afflicted. And this is not a sickness called malaria or diarrhea where you can actually have medicine. This is an affliction from God. In the Bible, the kings of Judah and the kings of Israel, plus the king of Syria, we see kings that God afflicted. And the affliction of God led them to death. King Hezekiah escaped. I mean, he wasn't afflicted of God. The Bible does not tell us clearly whether King Hezekiah was afflicted by God, but he finished badly. Later on, even after God gave him 15 more years to live, he still died and left Judah in a mess. So his son Manasseh took over, and actually it was a manifestation of what is called mess. Other kings in the Bible, like Zechariah, there are kings like Ahab, whom the Lord actually plagued, whom the Lord actually had them die. God can kill a king. God can overturn a regime. God can actually judge a nation because of their king. So in this case, our Republic, Kenya, Ruto is one reason why Kenya is being judged. Kenya's church clergy are also a reason why Kenya is being judged. And that judgment hasn't been overturned. So Ruto is actually in that vision of the Lord. I saw him, in spite of him being unwell, he was black, dark. Actually, he was gray. I saw him gray. So all of us would understand the language of the Spirit.
Color black and color gray, when they afflict a man, they speak of a spirit of death. So the spirit of death in the Bible is gray. The gray horse, you remember. And I was made to understand in the vision of the Lord that Captain Ruto
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hayo ni matamshi ya mhubiri wa Mungu, sio matamshi yangu. Ameyazungumza yeye mwenyewe na kusema kwamba kuna jambo libaya ambalo huenda likamtokea William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Utawala wa William Samoei Ruto umekuja kukataliwa na Mungu. Mungu amekuwa akizungumza na wahubiri wa Mungu na manabii wa Mungu vile ambavyo wanastahili kumwambia William Samoei Ruto aongoze nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Lakini je, William Samoei Ruto yuko tayari kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia kwa hawa manabii wa Mungu? Kwa sababu kuna wale wahubiri wa Mungu ambao wako karibu na William Samoei Ruto, lakini ni kama huwa hawaonyeshwi baadhi ya hizi ndoto ama maono kuhusiana na hii nchi ya Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Na wale ambao wanaonyeshwa, watazamaji wangu, hawako karibu na William Samoei Ruto kwa sababu na wao wamekuwa wakipinga huu utawala, wamekuwa wakishuhudia vile ambavyo wananchi wanauawa, wananchi wanatekwa nyara, wanapigwa risasi, na kwa hivyo kanisa haliwezi kukaribia William Samoei Ruto. Lile kanisa ambalo lilikuwa liko pamoja na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, ndio hilo hilo kanisa limeanza kuonyeshwa mambo ambayo ni mabaya yatamtendekea William Samoei Ruto. Mambo yameanza kutabiriwa kuhusiana na uongozi mbaya. Mambo yameanza kutabiriwa ya kwamba nchi ya Kenya haiongozwi vizuri na William Samoei Ruto. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na habari ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa manabii wa Mungu pamoja na wahubiri wa Mungu wakizungumzia kuhusiana ili swala la uongozi wa Kenya baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini pale mwaka wa 2022. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona zile vitu ambavyo vimekuwa vikitabiriwa, vile ambavyo manabii wa Mungu wamekuwa wakionyeshwa kwa ndoto, mambo mabaya yatatokea hapa nchini Kenya, je, yameweza kutimizika? Na tunapoelekea pale mwaka wa 2027, je, haya mahubiri mengine ama haya maono na ndoto ambazo zinaendelea kuonyeshwanwa kwa hawa wahubiri wa Mungu zitakuja kutimia kweli? Huu utabiri ambao Mwenyezi Mungu anaupitisha kwa hawa manabii wa Mungu utakuja kutimia kabla ya mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na kabla ya matisha nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.